Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mahakama ya Kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita ICC imeanza kusikiliza rufaa ya Dominic Ongwen, kamanda wa zamani wa kundi la waasi la Lord's Resistance Army LRA. Ongwen, raia wa Uganda, amekata rufaa ya kutiwa hatiani kwa makosa ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ongwen, ambaye zamani alitumikia kundi hilo linaloongozwa na Joseph Kony kama mwanajeshi alipokuwa mtoto mdogo, amehukumiwa na mahakama hiyo mnamo mwezi Mei katika mwaka uliopita kifungo cha miaka 25 mara baada ya kutiwa hatiani kwa mauaji, ubakaji na utumwa wa ngono. Katika taarifa yake, mahakama ya ICC imesema rufaa iliyowasilishwa ndio kubwa kabisa kuwahi kuzingatiwa, huku ikiibua masuala mazito na muhimu. Mahakama hiyo imeamua rufaa hiyo inasikilizwa kuanzia hii leo hadi Ijumaa. Jumuiya ya kimataifa inaendelea na jitihada za kupata suluhu ya kudumu katika mzozo wa Libya. Libya kwa sasa ina mawaziri wakuu wawili, mmoja akiwa ni Abdulhamid Dbeibah ambaye yuko mamlakani kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi hivi sasa, na waziri wa zamani wa mambo ya ndani Fathi Bashagha aliyechaguliwa na bunge la Tobruk Alhamisi ya wiki iliyopita. Hali ya wasiwasi imeripotiwa katika taifa hilo huku mamlaka ya mpito ikiendelea kukabiliwa na mambo mengi wakati uchaguzi bado unasubiriwa mara baada ya uchaguzi uliobatilishwa katika Disemba ya mwaka 2021. Jumapili ya Februari 13, Stephanie Williams, mshauri maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Libya, amekutana na mawaziri hao wakuu wawili ili kuepusha ongezeko la mvutano. Stephanie Williams amerejea ujumbe wa kudumisha utulivu kwa maslahi ya umoja na utulivu wa taifa hilo. Mwanadiplomasia huyo ameonyesha msimamo wa kutegemea upande wowote, na Umoja wa Mataifa pia unasema unaendelea kumtambua Abdulhamid Dbeibah kama waziri mkuu wa Libya, huku ukibainisha kwamba umepata taarifa ya uteuzi wa Fathi Bashagha katika nafasi hiyo. Baraza la Taifa la Kudhibiti Maambukizi ya Virusi vya Ukimwi NACC katika taifa la Kenya limesema kwamba taifa hilo lina mahitaji ya kondom yanayofikia milioni 480 kila mwaka, huku kwa sasa akiba iliyobaki ikidaiwa kuwa ni milioni 79 pekee. Uhaba mkubwa wa upatikanaji wa kondomu hizo katika taifa hilo umeelezwa kuwaweka wananchi katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe, mimba zisizotarajiwa na magonjwa mengine ya zinaa. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya matumizi ya kondom duniani katika chuo kikuu cha Kenya Coast Polytechnic katika mji wa Mombasa, mratibu wa NACC kanda ya Pwani Omar Mwanjama amesema nchi inakabiliwa na upungufu wa kondom milioni 401, hatua ambayo imeathiri ugawaji wa bure wa bidhaa hiyo kwa watu wanaolengwa. Akinukuliwa amesema nchi inajitahidi katika kushughulikia upatikanaji wa chini ikilinganishwa na mahitaji. Uhaba huo ni wa kweli na unahitaji kutatuliwa, kwani unaweza kupunguza kasi ya mafanikio katika kupambana dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Uhaba huo umeilazimu taasisi hiyo ya NACC kuzingatia tu wale wanaohitaji sana bidhaa hiyo inayotolewa bure na serikali. Mahitaji yanaonyesha kuwa idadi kubwa ya watu inategemea kondom za serikali. Vikosi vya Israel vimempiga risasi na kumuua kijana wa Kipalestine katika machafuko huko Ukingo wa Magharibi, katika kile ambacho jeshi limekieleza kuwa ni operesheni ya kuvunja nyumba ya mtuhumiwa wa ugaidi Muhammad Jaradat. Wizara ya Afya ya Palestine imemtambua kijana huyo kama Muhammad Abu Salah aliyekuwa na umri wa miaka 17. Salah ameuawa na vikosi vya Israel vilipoingia katika kijiji cha Silat Al-Harithiya karibu na eneo linalokabiliwa na machafuko la Jenin katika Ukingo wa Magharibi. Jeshi kupitia taarifa yake limesema kwamba wanajeshi na polisi wa kulinda mpaka waliingia kijijini humo kuvunja makazi anapoishi Muhammad Jaradat ambaye analaumiwa pamoja na wenzake kwa kumpiga risasi na kumuua mlowezi wa Kiyahudi Katika makazi ya Homesh mnamo Disemba katika mwaka uliopita. Machafuko yametokea huku mamia wa Palestine wakijaribu kuizuia operesheni hiyo na baadhi yao kuwashambulia wanajeshi kwa kutumia vilipuzi. Wanajeshi wakajibu kwa kuwafyatulia risasi baadhi ya waandamanaji waliokuwa na silaha ili kuzima vitisho dhidi yao bila kutaja moja kwa moja kifo cha kijana huyo. Mwanasiasa wa Sudan ambaye alikuwa ni mwanachama wa serikali iliyovunjwa ya kiraia na kijeshi amekamatwa. Habari zaidi zinasema kwamba Mohamed Al-Faqi Suleiman amechukuliwa karibu na nyumbani kwake katika mji mkuu wa Khartoum. Hii inafuatia kukamatwa kwa wanasiasa wengine wawili katika wiki iliyopita. Walikuwa ni sehemu ya kikosi kazi kinachojaribu kusambaratisha mtandao ulioanzishwa na rais wa zamani Omar al-Bashir. Pia ilikuwa ikijaribu kurejesha fedha na mali zilizoporwa wakati wa utawala wake katika kipindi cha miongo mitatu. Sudan iko katikati ya mzozo wa kisiasa na kiuchumi kufuatia mapinduzi ya Oktoba ambayo yametupilia mbali ratiba ya uchaguzi. Tangu mapinduzi kumekuwa na maandamano makubwa dhidi ya jeshi la taifa hilo. Vikosi vya usalama vimewaua takriban waandamanaji 80 katika taifa hilo. Na muungano unaoongozwa na Saudi Arabia katika taifa la Yemen umeuharibu mfumo wa waasi wa Houthi unaotumiwa kurusha na kuendesha ndege zisizokuwa na rubani. Taarifa hiyo ya kushambuliwa kwa mabomu kituo cha satellite imeripotiwa na televisheni ya Saudi Arabia mara baada ya muungano huo kuwataka raia katika wizara za Yemen katika mji wa Sanaa waondoke mara moja. Shambulizi hilo limelenga kituo cha satellite karibu na wizara ya mawasiliano kaskazini mwa Sanaa. Baadaye televisheni ya Wahouth Al-Masra imeripoti kuhusu shambulizi la muungano lililolenga wizara ya mawasiliano, kuharibu jengo la kampuni ya mawasiliano ya Yemen na kuharibu jengo lililo jirani. Muungano unaoongozwa na Saudi Arabia umesema kwamba waasi wa Houthi wanatumia makao makuu ya wizara kufanya harakati zao katika hatua ya kulipiza kisasi. Eneo linalohusishwa na shambulizi dhidi ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Saudi Arabia litalengwa. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.